Kwa hiyo usiwe mwombaji wakati wa shida, wakati tu wa mambo magumu, wakati mambo yasipoenda. Jifunze kuwa na maombi ya akiba. Jambo la pili, Biblia inasema ilikuwa ni desturi. Nimetumia lile neno lingine, kawaida yake kuomba. Akajitenga akaenda mlima Mizeituni kuomba kama ilivyokuwa desturi yake. Lile neno kama ilivyokuwa desturi yake haimaanishi ilikuwa ni mazoea, kitu cha kawaida, no. Hii maana yake Yesu aliyageuza maombi kuwa mfumo wa maisha. Ninapenda sana hii sentensi, yafanye maombi kuwa mfumo wa maisha, kiasi ambacho moyo wako ujisikie vibaya kukosa maombi kama umegeuza maombi kuwa mfumo wa maisha. Miongoni mwa vitu ambavyo tungeweza kuvitaja kwamba vimebeba mfumo wa maisha yetu, mathalani kupumua ama mapigo ya moyo kifuani. Vitu hivyo ni rahisi sana kueleweka. Sikiliza, ukishindwa kupumua mwili mzima utajua. Mapigo ya moyo yakisimama kifuani, maana yake mwili mzima utaingia kwenye shida. Tafsiri yake ni nini? Kupumua na mapigo ya moyo vimebeba mfumo wa maisha ya kwetu. Kwa hiyo hata wewe kwenye maisha yako ya maombi, tengeneza maombi yawe ni mfumo. Bahati mbaya, tuna waombaji ambao wanaomba wakati wa shida, nyakati za matukio. Yaani wakati wa uchaguzi kama mwaka huu tutakuwa na waombaji wengi, lakini miaka 4 iliyopita hatukuwa na huo mfululizo wa kuombea kile kilichotokana na majibu ya kile tulichokiomba, kitu ambacho sio sawa. Tunaombea watu mathalani ili waweze kuchaguliwa. Nani anawatengemeza kwenye madhabahu ili wasimamie kile cha Bwana? Kumbuka, Huri na Haruni walifanya kitu cha msingi sana. Musa alipopanda kule mlimani wakati Israeli anapigana na maadui, Biblia inasema Musa akinyenyua mikono yake Israeli ilishinda, akichoka akashusha mikono yake Israeli ikashindwa. Huri na Haruni wakagundua, wakajua nguvu iliyoko kwenye kuinua mikono. Anasema wakaishikilia mikono ya Musa juu, lakini kwa sababu ilikuwa na nguvu wakapata akili mpya, wakatengemeza mawe upande wa kulia na wa kushoto. Kwa hiyo mikono ya Musa ikawa juu muda wote na Israeli walishinda. Tunapoombea ajenda za uchaguzi, leo sio ajenda ya uchaguzi kwenye somo langu, lakini nataka upate hiyo picha. Tusiishie tu kuombea wakishachaguliwa, no, tunapaswa tuanze mapema ili hata vikao vya kupitisha majina yao visimamiwe na kile ambacho tumekiomba. Majina sahihi ya wale watu yatokane na kile tulichokiomba, lakini wale tuliowaombea baada ya kuchaguliwa wasimamie kile kilichotokana na tulichokiomba. Bahati mbaya sana, tukishaomba tukimaliza, uchaguzi umeshaisha, na sisi tunatundika madaruga, tunakosea, tunamwacha Musa akiwa na mikono chini. Usije kadhani yeye peke yake atapigwa. Israeli ikipigwa, hata sisi tutapigwa pia. Nini ninachotaka nikukumbushe? Yafanye maombi yawe mfumo wa maisha yako ya kila wakati. Tengeneza ratiba, tengeneza mfumo. Ngoja nikuongeze neno hili, usisubiri muda wa kuomba uje, hautakaa upate. Tafuta, panga muda wa kuomba, lazimisha ili uwe na muda wa kuomba. Tunayo mambo mengi wapendwa wasikilizaji wangu na watazamaji wangu, tunayo mambo mengi yanayotuzingira, tunayo mikwamo mingi, tunazo changamoto nyingi. Sawa, inawezekana leo unapita kwenye amani, unajua kesho ikoje? Na ndio maana ni muhimu sana. Mtu mmoja aliwahi kutoa mfano mmoja niliupenda, anasema usije ukakosea, unajifunza kuogelea siku umetumbukia baharini, huwezi, utakufa. Anza kufanya maandalizi mapema. Kwa hiyo ukijitengenezea mfumo wako wa kuomba wakati wote, tafsiri yake ni nini? Hata yanapokuja mambo magumu yanakuta tayari moyo wako kwanza umeshatengenezeka, umeshaimarika, umeshajiandaa. Lakini pia hata hayo unayoyaombea yanaweza pia yakakusaidia baadaye. Na ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake, ombeni msije mkaingia majaribuni. Maanake majaribu hayajaja, lakini mkiomba, wakati majaribu yanakuja yanakukuta uko imara, lakini pia yanaweza maombi yakakuondosha kwenye hiyo changamoto ya kile unachopitia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo usiwe mwombaji wakati wa shida, wakati tu wa mambo magumu, wakati mambo yasipoenda. Jifunze kuwa na maombi ya akiba. Yesu kabla hajaenda mbinguni aliwaombea wanafunzi wake, aliwaombea wawe na umoja kama mimi Baba nilivyo na umoja na wewe. Akasema wawe nao na umoja kwa sababu mimi hapa nitaondoka. Tafsiri yake ni nini? Kumbe ukiomba kabla inakurahisishia kusafisha mazingira, usikutane na mazingira magumu yale ambayo ungekutana nayo kama usingeliomba. Yafanye maombi yawe ni sehemu ya maisha ya kwako, yawe ni mfumo wa maisha ya kwako.